Florent Ibenge Ola. Sijui umenielewa eh? Yes, kwa hiyo hilo lizingatie sana. Yeah. Yule ni Ibenge Ola na imetumika fedha nyingi sana. Hivi nawaambieni kitu kimoja hapa leo, nikitaka kuambieni mshahara ambao analipwa Jean Florent Ibenge Ola, mshahara wake, kuna watu watasema hii kufuru. Unajua sisi kawaida yetu sisi kuna maneno fulani tunapenda kuiongea hususan tukiwa kwenye mipango ya hela. Ukionekana kuna matumizi fulani ya fedha nyingi, kuna watu wasikia hii kufuru hii, unaelewa sijui kuna watu. Kwa hiyo inaendelea kubaki kwenye mabano, lakini ndugu zangu, vita yoyote ambayo inahusisha masuala ya fedha, hili jambo tushakuliongea somo moja somo mbili, binafsi ndio kusema vita yoyote ambayo inahusisha masuala ya fedha Afrika Mashariki na Kati, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuifanya brandi ya Azam ikakaa chini yeye akakaa juu. Never, haitokaa haitokee.
Shilingi ngapi?
Jean Florent Ibenge Ola amebaki Azam Complex mpaka mwaka 2028. Elfu mbili na ngapi?
28.
28. Maana yake anamaliza msimu huu, atakuwepo msimu ujao, tuna uhakika naye, sijui unanielewa. Kwa hiyo ndugu zanguni, msimu uliopita sisi mashabiki tunachukulia kama na unajua siri ya kupenda Azam maana yake lazima unajua mpira. Kwa hiyo tunajua kwamba ni kama msimu wake wa field kazini, umeelewa? Amejifunza, amestudy vitu vingi, ameshajua ligi inapokuwa, au sio bwana? Ameshajua machanga ya macho yako mtindo gani, yani ameshatengeneza mifumo yake yote, amejua kwamba sasa tukutane kwenye msimu ujao. Msimu huu tunamalizia ngwe, tunamalizia ngwe kwa maana ya kwenye ligi, lakini kwenye CRDB tutatoana macho.
Ungwe.
Kwa hiyo tumalizie hapa, tukimalizia hapa ndugu yangu, balaa ambalo linakuja next season
Hatari hiyo.
lazima watu wapigane uwanjani. Niwahi kuambieni kuna watu walio kupigana uwanjani kwenye nchi hii. Msimu unaokuja watu watakuja kupasuana tena kiwanjani. Nisikilize mimi nakwambia.
Nyie kila msimu mnasemea kuchukua ubingwa, lakini tunaona huna.
Aliwahi kuwepo Ibenge wakati tunakwambia maneno haya?
Lakini yupo hadi sasa.
Msimu huo wakati tunakwambia hivyo alikuwepo Ibenge?
Yupo.
Ah, unashindwa kunielewa. Wewe umesema kila msimu, si ndio? Ndio nakuuliza swali. Huo msimu ambao wewe unasema tulikuwa tunaongea maneno hayo, Ibenge alikuwepo?
Hajakuwepo.
Hakuwepo, lakini
Sasa hivi sasa alafu nisikie nikwambie kitu kimoja. Hivi nyinyi hivi kwani scenario za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara nyinyi hamzijui?
Hatujui.
Make msitaki kujifanya nyinyi, msitaki kujifanya kama kuna vitu hamvielewi. Nyinyi hamjui namna ambavyo ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara unapatikana.
Hatujui.
Hamjui?
Tuambie.
Upo kwenye tasnia kwa muda gani? Hii tasnia habari.
Miaka zaidi ya 5.
Miaka zaidi ya 5 na hujui mambo ambayo waga yanatokea kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ndugu zanguni, ligi ya Tanzania, ligi kuu NBC. Sijui umeelewa? Ubingwa sio swala la kucheza kwenye pichi peke yake. Sijui unanielewa? Ubingwa sio swala la kufanyaje kucheza kwenye pichi peke yake. Na ndio maana msemaji wa Dar es Salaam Young Africa Ali Kamwe ni juzi tu hapa ametoka kuongea, amesema kwamba kuna mchambuzi mmoja anaitwa Justin Case. Ah, not ni nani? Ni yule nani wa EFM, not Justin Case. Anaitwa hata sio Jambia.
Ambokile.
Achana Ambokile, kuna mwingine yule anaitwa nani?
Kalaboko.
Achana Mkalaboko, kuna mwingine Abisai Steven.
Abisai Steve.
Umeelewa? Yule aliongea maneno. Alipoongea walivyoposti Ali Kamwe akachukua ile maneno. Alipochukua akaweka kwenye page yake akasemaje? Kama kuna mtu aliona ile. Alisemaje Ali Kamwe?
Simba ananufaika kwa makosa ya
Yale maneno ya yule mchambuzi, lakini baadaye sasa achana yale maneno ya mchambuzi. Nataka maneno aliyokaongea Ali Kamwe. Alisemaje kwenye page yake, kwenye maneno yake, maoni yake kuhusiana na kauli ile?
Alimuunga mkono.
Alimunga mkono na akasema kwamba yataendelea kusemwa mengi. Kwanza alisema nimejua au nilijua wachambuzi watalisema hili la kwamba Simba ananufaika na makosa ya referees. Sijui umeelewa? Alisema kwamba nilijua wachambuzi watalisema hili, lakini kuna mambo mengine makubwa zaidi yatasemwa, swala la muda tu. Sasa jiulize swali, au makubwa makubwa gani?
Tupe sasa hayo makubwa.
Siwezi kukupa mimi, ndio nakuuliza wewe bwana, usio kama kinda la ndege ambapo kila kitu mpaka utafuniwe.
Tugaie. Tugaie, tugaie.
Hakuna cha kukugaia vitu. Mimi Ali Kamwe amenigaia. Mimi amenigaia. Mimi si nimeona ameandika pale.
Tunamwaga mboga sasa.
Hakuna cha kumwaga mboga. Umesikia? Hakuna cha kumwaga mboga ndugu yangu. Tatizo ni kwamba tunapozungumzia NBC Premier League tunazungumzia ambazo ni brandi za watu, umeelewa? Kuna makampuni makubwa, lakini kiuhalisia kuna mambo mengi ambayo yanafanyika nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia ambayo wewe ukiwa na ubongo finyu na mawazo yako unawaza kidogo huwezi kuyaelewa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ndugu zanguni, yani msikae mkaaminishana kwamba anayechukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bora basi yeye ndio bora. No. Sijui umeelewa? Je, mipango miji ulikuwa unaisukaje? Hivi nchi hii kuna timu ambayo ina kikosi bora kuliko Azam FC? Nikuulize swali wewe, kuna timu ambayo ina kikosi bora kwenye nchi hii kuliko Azam Football Club?
Mbona muongozi ligi sasa kama mna kikosi?
Unaongozaje ligi kwa mazingira hayo ambayo ameshatoka kuyasema Ally Kamwe?
Kwa nini na wewe usifanye?
Yepi? Ah, sasa hilo wewe ndio swali lako umeuliza zuri. Yaani wewe swali lako ndio umeuliza zuri. Umeelewa sijui? Sisi hatuwezi kuyafanya kwa sababu timu ambayo inapambana kila siku kuhakikisha mpira wa Tanzania unatoka hapa ulipo na kupeleka sehemu fulani ni Azam Football Club. Na ndio maana sisi ndio timu ya kwanza ambayo ipo ligi kuu kuwa na Sports Academy. Sijui umeelewa? Maana yake mapambano yetu ni makubwa. Wewe leo umeona maisha yanayoishi Faisal. Kati yenu hapa na maana nyinyi mna Instagram. Maisha ambayo anaishi Faisal mmeona. Juzi kati alikuwa kama wiki moja wiki mbili alikuwa Zanzibar. Akaposti picha Zenji. Ameposti picha jana. Mmeona yale maisha? Mmeona yale yanaitwaje maisha yale?
Unazungumza nini?
Ah, sio nataka kuzungumza nini? Yale maisha yanaitwaje? Yale ndio yanaitwa expensive life. Kama kuna mtu umemsikia anatia makelele akina Mwijaku, oh, expensive life. Yale maisha yanayoishi Fei ndio expensive life. Maisha yanakuwa vile. Sijui umeelewa? Anawaonyesha na ile maana yake ana inspire hata watoto wengine ambao wanacheza. Umeelewa? Kwa maana kumbe nikifanya kazi ya miguu yangu, kwa maana mpira wa miguu, nikicheza kwa kujituma. Na uzuri wa Faisal sasa, sio kama anacheza ili aongeze mshahara au anacheza kwa sababu mkataba wake unaisha mwakani. No. Anacheza kwa sababu ndio kazi yake na amesign contract. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ndugu zanguni, scenario zote ambazo zinakuja kwenye masuala ya ubingwa, masuala ya kuonekana kwamba kuna timu bora bora ndio imechukua ubingwa sasa, no. Ligi ya Tanzania ndugu yangu, ngumi za uso ni nyingi kuliko ngumi za tumbo.
Tumeona kocha Ibenge ameibua vijana wengi ikiwemo vijana ambao walikuwa timu B ukawapandisha.
Yes.
Vipaji vimekuwa vikubwa sana. Kwa nini nakuzungumzia kocha Fly?
Kwanza nikupe siri moja. Mimi binafsi nilijua kwamba Ibenge anabaki mapema sana.
Ulijua?
Nilijua. Na nilijuaje? Ibenge alienda kwenye mechi ya watoto wa under 17 wa Azam FC Kigamboni. Nikajiuliza swali, sasa huyu kocha kama amebakiza miezi miwili kwenye mkataba, huko anaenda kufanya nini? Unajua huyu huko anaenda kufanya nini? Unapata picha kwamba hiki chuma Ibenge Ola anajua kwamba yeye bado ataendelea kuwepo sana Azam Complex. Sasa kwenye swali lako la msingi kuhusiana na swala la kuibua vipaji, kweli kuna Kibeku, kuna Robogasti. Sijui umeelewa, kuna Twalibu Nuru amekuja na amewaaminisha na kila mtu amewaamini. Sijui umeelewa. Kwa hiyo Ibenge ile ndio sifa yake, kutumia wachezaji vijana. Lakini nakwambiaje, wale vijana ambao umewaona, ile krimu inakuja kuchanganyika na booster ambayo inatokea kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Ndugu zangu, kuna balaa linakuja. Wewe umeona gari anayotumia Ibenge? Gari anayotumia Ibenge umeliona?
Sijaliona.
Njooni Azam Complex vijana. Gari anayotumia Florent Ibenge, hata mlio haina. Mlio ile haina. Sio kama gari la Simba hapa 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 hamna.
Iliza.
Yaani achana iliza tu. Yaani ile gari inalia. Umekutana gari kama hizo? Umekutana gari kama hizo? Sio kidogo mmeenda kumwaga oil. Wewe gari, kuna gari imetiwa juzi hapa nasikia juzi jana tayari imeshapelekwa gereji na mwaga oil. Haya imetumika wapi? Na gari mmesema mpya. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu zanguni, Azam FC kwenye vita yote ambayo inahusiana na masuala ya fedha, tunyooshe maelezo. Ndugu zetu kaeni mbali sana. Sasa kila mtu ashinde vita zake.
Kila mtu
ashinde vita zake.
Mwenezi.
Umeona? Umeliona basi?
Basi gani?
Eliza.
Nini?
Eliza.
Iliza ilizi. Ndugu yangu nikwambie kitu kimoja. Ninachowasikitikia wale ni kitu. Kwanza dalili zinaonyesha kwamba wameenda kununua basi ambayo ni used. Unaelewa? Used, yes. Yaani sio jipya. Lile gari ndani na Ally Kamwe naungana na ile basi nilivyoliona. Lile basi linaonekana kabisa ni used, limetumika sana. Ndio maana nikakwambiaje? Unajua nyinyi mngekuwa na watu ambao wanawapeni taarifa za chini chini, mngekuwa mnaelewa hivi. Lile basi kufika tu bandarini limeshushwa moja kwa moja limeenda gereji, na kitu cha kwanza, huduma ya kwanza kufanyika, mwaga oili. Unamwaga oili imetembea kilomita ngapi wapi? Unamwaga oili sawa, imetembea kilomita ngapi wapi? Sijui umeelewa? Wameenda wamemwaga oili. Baada ya kumwaga oili watu wametoa taarifa, wanaonyesha jamani, angalieni oili. Oili kama tope. Mwanzo swali, hii ndio gari mpya kweli? Sasa wale kitu ambacho walikuwa wanataka kufanya ni kitu kikubwa na kingewasaidia. Sisi Azam FC tuna almost miaka mingapi? Miaka 4 au 5 tunatumia ile Iliza. Watu wamehangaika kweli kweli mpaka kuja kuipata Iliza kama ile. Mwisho wa siku wamekuja kuipata ambayo ni used, lakini vivyo ni old model. Umeelewa? Sasa wangekuja kwetu complex kutuambia jamani, sawa, sisi ndo wazee wa mitumba, au sio bwana? Tumieni sisi. Wangekuja tukaongea nalo kuhusu ile Iliza. Umeelewa? Iliza ambayo tunayo sisi, maana mpaka sasa hivi ukichukua ukaenda kuiweka na ile ambayo wameingiza wao mpya, maana bado ile pale ambayo kwetu sisi ni mpya kuliko ile.
Mbona Mmejala akifika akisema Amepita katika Instagram yake akisema ile iliza yao ile kama ni ile wananunua timu zote za ligi kuu soka Tanzania bara wakiiuza.
Wananunua?
Timu zote za soka
Ndio maana nikaulizeni swali, mnaujua mshahara wa Ibenge? Yaani mtu kama huyo akiwa anaongea maneno kama hayo, usimtajie mishahara ya fei, mabonasi ya timu. Hapana, wewe mshike bega muulize ndugu, unaujua mshahara wa Ibenge? Yaani wewe muulize hivyo hivyo. Kwamba wewe unasema kwamba lile basi lako unaweza ukainunua timu zote Tanzania bara. Sawa, unamuitikia sawa. Muulize swali, unaujua mshahara wa Ibenge? Akikujibu kwamba anaujua, mwambie autaje. Akiutaja kama ndio mshahara sahihi, muulize swali haya kwenye hoja yako kwamba hii iliza yenu mnaweza kununua timu zote zote Tanzania bara. Je, huyu Ibenge mshahara wake mnaweza kupambana nao kabla hamjainunua timu nzima ya Azam FC, timu ambayo ndio inaongoza kwa uwekezaji Tanzania bara?
Mwenyewe tunaonea wivu Simba.
Naonea Sasa nionee wivu vipi?
kwa basi lao.
Kwa lipi? Yaani na wivu unatoka wapi? Kwenye kidubwasha kama kile. Hili ni mambo yani yepi? Unamwonea wivu mtu anatembea na bito. Wewe upo kwenye hama. Mtu yupo kwenye bito anatembea mgongo wa chura. Unamwoneaje wivu mtu kama huyo? Ndugu zanguni, hizi ni propaganda ambazo watu wameamua kuziongea na wameamua kupeana kuoneshana zile gari. Hivi mnaikumbuka picha ya kwanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Eliza yao au gari ambayo ilikuwepo kule ambako alikwenda? Mnaikumbuka picha ya kwanza ilikuwaje? Picha ya kwanza basi mmekumbuka, ambayo wao ndio walisema kwamba hii ndio basi ambayo inakuja Tanzania. Mnaikumbuka picha ya kwanza ilikuwaje? Ilikuwa imeonekana kabisa imepigwa malogo ya J nini sijui, au sio bwana? Vitu kibao vimewekwa pale, rangi ikaonekana nyekundu, ile iliyotoa nyekundu, ile ambayo imekaa imeshuka bandarini nyekundu. Kama sio changala macho nini? Eh? Kama sio changala macho kitu gani? Ndugu zangu, ule ni uongo uliotukuka.